Usichoke, punguza huo mduara, ufinye mduara kidogo.
Mimi ni MC Matemba, wananiitaga Mjoli wa Bwana, na ndiye host wa leo kwenye tamasha hili kubwa la Wachaga. Kama unavyofahamu, Wachaga tunatoka mkoa wa Kilimanjaro, na mara nyingi tunakuwa Wachaga tukiwa nje ya mkoa ule, lakini ukishafika pale njia panda ya Himo pale tunatawanyika Wachaga. Tutakuwa na Wamarangu, tutakuwa na wa Old Moshi, tutakuwa na Wamachame, tutakuwa na Wakibosho. Sasa tamasha hili lengo lake ni kuwakutanisha Wachaga wote hao kwa pamoja. Wapo watoto waliozaliwa Ocean Road, waliozaliwa Muhimbili, waliozaliwa Rabininsi ambao hawajui halisi ule utamaduni wa Kichaga. Kwa lengo la kwanza la tamasha letu hapa ni kuwakutanisha Wachaga kutoka kwenye makundi yote hayo niliyowataja kwa pamoja. Na tukikutana hapa tunakumbuka ile asili ya kwetu, vyakula vya kwetu tunavyokula Uchagani. Okay, vinafanana fanana, lakini ukiwa kule Uchagani ndizi ikipikwa utajua hii ni ya Machame, hii ni ya Marangu Mamba Mwika, hii ni ya Kibosho. Na tukikutana hapa tunakutana na vyakula vyote hivyo kwa pamoja. Tuna kitu kinaitwa kiburu. Kiburu ni chakula cha asili Uchagani. Tuna ngararimo, Wachaga wote wanapika, lakini kila mmoja kwa pishi la kwake. Tukikutana hapa ule utamaduni unaunganika, tunakuwa na pishi moja la Kichaga. Kwa hiyo la kwanza ni kuwakutanisha Wachaga wote kwa pamoja, na ndicho ambacho kinafanyika leo. Ni mwaka wa pili mfululizo huu tunapata tamasha hili, na kweli tumeona namna ambavyo watu wameliitikia, watu wanavyofurahia vyakula vya asili. Tuna ndizi inaitwa kitarasa, ni ndizi ya ajabu sana, na hii ndizi utaipata Kilimanjaro tu, na sasa inatibu magonjwa mengi sana. Tunao watu hapa wameitengeneza, imekuwa uji, imekuwa juice, utakutana nayo kama chalari, na pale mambo yako yatakwenda vizuri kabisa. Kwa lengo letu la kwanza ni kukutanisha utamaduni wetu wa Kichaga kwa pamoja.
Na mnapokutana sasa, ukiondoa uwepo wa vyakula pamoja na ngoma na uasili wa Kichaga, labda ujumbe mzito sasa unakuwa ni upi?
Ujumbe mzito ni wa kudumisha tamaduni yetu. Mungu alituumba kama alivyoumba makabila mengine Tanzania, lakini Wachaga tofauti na makabila mengine. Tukiwa hapa mjini wote tunaitana Wachaga. Ukifika pale njia panda ya Himo, ndio nakwambia unakuta kule Uchagani hakuna kabila moja tu hivi linaloitwa Wachaga. Utakuta kabila nyingine kama tano kubwa hivi, na kila mmoja anaongea lugha yake, hakuna anayemsikiliza mwenzake. Tukikutana hapa kwenye tamasha hili tunakuwa na lugha moja kama Mchaga. Nguvu ile ya pamoja ya Uchaga utaiona kwenye tamasha hili la Chaga Festival.
Kupitia hili ujumbe ni upi?
Nipende kuwakaribisha Wachaga wote. Tunaposikia kwamba kuna utamaduni wa Wachaga, hakuna mahali pengine ambapo tunaweza kukutana kama timu hivi. Kwa hiyo ni vizuri tukaenda pamoja, tukaruka pamoja, tukapanga pamoja, na ndio lengo letu. Unajua Wachaga tuna kawaida ya kukutana Christmas, lakini nimekuambia pale mwanzoni kwamba ukishafika njia panda utakuta mtu anayesema mimi ni Mchaga, utakuta Mmachame, utakuta Mkibosho, utakuta Mrombo, utakuta Wavunjo wamezoea kuwaita Wamarangu, utakuta tuko hivyo. Lakini tukiwa hapa mjini sisi ni Wachaga, nguvu moja.
Kwa majina mimi naitwa Declare Urasa, ndiye mwanzilishi na msimamizi wa tamasha hili la Wachaga Festival. Na kama ulivyouliza, hii Wachaga Festival, Wachaga Celebration ni tamasha la kuwakutanisha Wachaga. Lengo lake kubwa ni kuwakutanisha Wachaga wa pande zote, maeneo yote ya mkoa wa Kilimanjaro, Rombo, Kibosho, Machame, Siha, Vunjo na maeneo yote ya mkoa wa Kilimanjaro. Tunakutanaga hapa kijiji cha Makumbusho ya Taifa.
Na tunakuwa tunafanya yale mambo ya mila na desturi za ya Kichaga. Na lengo kubwa la kukutanisha Wachaga ni kwa ajili tu ya kuwakumbusha na kuwaamsha kuhusiana na mila na desturi za kwao, sababu Wachaga wengi ambao tunakulia mijini, wengine tunapata familia na tunazaa watoto tukiwa huku huku mjini. Kwa sababu wale watoto unakuta zile mila na desturi za Kichaga wengi hawazifahamu. Kwa hiyo inatokea inakuwa ni changamoto kwa kiasi kikubwa.
Tunaendelea kuwapokea na kuwakaribisha.
Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwaamsha Wachaga na kuwakumbusha kurudi kwenye tamaduni zao na mila na desturi za kwao, waweze kuziishi.
Bado vyakula vyetu vya asili vipo, nyama choma ipo inaendelea,
Japo tunakutana na makabila mengine, tunakutana na mambo ya utandawazi na vitu vingine, ila tusiweze kusahau ule utamaduni wetu wa asili ambao tumekulia nao.
na burudani yetu inaendelea. Muda sio mrefu tunaenda awamu ya pili ya ile ngoma ya Kichaga.
Na tunakutana na tukifika hapa makumbusho tunakuwa tuna vyakula vile vya asili ambavyo vimetukuza, tumekuwa navyo.
Muda si mrefu tunaenda awamu ya pili ya ile ngoma ya Kichaga.
Pia tunakuwa tunapata zile ngoma za asili na burudani mbalimbali za kiasili. Lakini pia tunakuwa tuna kitu kinaitwa pre-party, ambapo kwenye pre-party tunakuwa na wazee ambao wanakumbusha vijana kuhusiana na mila na desturi hizi za Kichaga.
Iko mingi ya asili kabisa kutoka Kibosho.
Hilo ndio lengo kubwa ambalo linatufanya sisi Wachaga tukutane, na huwa inafanyika kila mwaka mara moja, ambayo huwa ni mwezi wa 11.
Wako watu wanaifurahia taratibu kabisa. Chaga Festival
Na kihistoria Wachaga Celebration, Wachaga Festival ilikuwepo miaka ya nyuma, na ilikuwa ni siku inafanyika kila siku ya tarehe 10 kama jana.
2023. Nakuja ndugu zangu,
Leo ni tarehe 11. Ndio maana sisi tunalenga zile tarehe ambazo zinashabihiana na ile Wachaga, siku ya Wachaga ambayo ilikuwa kihistoria miaka ya nyuma kabla ya uhuru, ambapo tulikuwa tunakutana, wazee wetu walikuwa wanakutana kwa Mangi Mkuu pale KDC Moshi, wanasherehekea hiyo siku kuu ya Wachaga.
ni Chaga Festival 2023. Wanaendelea kuingia wageni mbalimbali, karibuni, jisikie furaha na fahari kabisa kufurahia asili ya Uchaga.
Ilikuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwepo ila likapoa kwa kiasi kwa takriban kama miaka 60 iliyopita, lakini sasa hivi tumeamka tena. Lakini zamani wazee wetu walikuwa wakilisherehekea kwenye mfumo wa kisiasa zaidi, lakini kwa sisi sasa hivi hatulisherehekei kisiasa zaidi, ila tunasherehekea kiutamaduni, kwa sababu kijiji cha Makumbusho ni sehemu mojawapo ya taasisi ya serikali ambayo ina mamlaka ya kuhifadhi na kutunza mambo ya mila na desturi, na ndio maana na sisi tunafanyia hapa kwenye kijiji cha Makumbusho.
Na ujumbe mkubwa ambao mnaopeleka sasa kwa Wachaga ni upi kupitia tamasha hili?
Ujumbe mkubwa ambao tunawapeleka kwa Wachaga ni kwamba tuziishi na kuzienzi mila na desturi za kwetu. Tuishi ule utamaduni wa kwetu. Hata tunapokuwa maeneo tofauti na Uchagani kule Moshi, Kilimanjaro, hata tunapokuwa huko mjini, basi tuweze kuishi ule utamaduni, tusiusahau ule utamaduni kwa sababu ya tusiweze kuathiriwa na mambo ya utandawazi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tunapeleka ujumbe kwamba Wachaga tunahitaji kuwa wamoja, tunahitaji kuendeleza ule umoja ambao tulikuwa nao, kwa sababu ukiangalia Wachaga tulikotoka, tulipo na tunakoenda ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunataka tutengeneze ile unity ili Wachaga tusije tukapotea kwenye ramani. Ndio.
Kwa majina naitwa Jason Boni Nyange, ni miongoni mwa waanzilishi na waratibu wa tamasha hili la Wachaga Festival. Tunashukuru mwitikio wa Wachaga na kwa sababu ni season ya pili, bado tutaendelea kufanya mengine na mengine na surprise nyingine nyingi zinazidi kuja kwa ajili ya Wachaga na hata wale ambao pia sio Wachaga tunawakaribisha wajifunze utamaduni wa Kichaga. Wito mmoja tu kwa wazazi, tuna familia hapa mjini, tunawakaribisha wawalete watoto na vijana ambao hawajui tamaduni za Kichaga wazidi kujifunza, kwa sababu sisi Wachaga tumezoea kusema ufinankeni, yani mcheza kwao hutunzwa.
Kiukweli kuhusu tamasha la Wachaga Festival limebamba, yani limekamata, kwa sababu kama unavyoona mbuzi zinalika, kila kitu kinatembea, ina maana kwamba biashara ipo. Kwa hiyo Wachaga Festival kwa miaka inavyozidi kwenda, tuna imani kwamba itakuja kuwa nzuri zaidi ya hii inavyokuwa. Yes?
Labda una lipi la kusema kwa waandaaji wa matamasha haya?
Okay, kwa tamasha hili mimi nilichotaka kisema waandaaji kwamba wapambane kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kabla wakati, kusudi kusitokee changamoto ndogo ndogo, lakini kwa hapa walichokifanya nawapongeza, wamefanya vizuri.
Wewe catering yako inaitwaje na inapatikana wapi?
Mimi hapa naitwa Dirunga Choma, ni mfanyabiashara, nipo mnada wa mbuzi Loliondo. Ukinitaka muda wowote nachoma kwenye maharusi, kwenye sherehe aina yoyote. Gharama zangu ni reasonable cost ambazo tunaweza tukaongea.
Neno moja kwa Wachaga ambao wamekusanyika hapa leo.
Wachaga wako vizuri, wamekamata. Safi.
Yanatosha.
Majina nataka nikwambie, unaongea unamtazama Profesa Dorcas Emmanuel, mtafiti, mgunduzi na mtaalamu wa vyakula vya asili aliyebobea kufanya utafiti Tanzania na kupeleka chakula maabara ya vyakula vya asili India Vivekananda chuo kikuu, lakini nakwenda kule Marekani kupresenti pepa la Kitarasa na kuleta tuzo kwa Tanzania. Wachaga ni kabila ambalo lina vyakula vya asili hususan viko mezani. Kuna kiburu, kuna kitawa, kuna kitalolo, lakini kuna uji wa Kitarasa, uji wa maajabu, kuna supu ya Kitarasa, supu ya maajabu, kuna juisi ya Kitarasa, juisi ya maajabu. Na leo ni siku ambayo ilikuwa imengojewa sana na Wachaga wengi, lakini sio Wachaga tu, hapa tuna makabila yote ya Tanzania 120 wamekuja kujumuika na Wachaga kujua kwamba Wachaga wanafanya nini na wameenjoy. Na nataka niwaambie kwamba wataendelea kuenjoy. Tumejitosheleza, vyakula vipo vya kutosha kabisa kabisa. Hata ulioko nyumbani unaweza ukaja na ukakuta chakula cha Kichaga, viko vingi, sio kimoja. Na dhana kubwa ya siku ya leo ni kwa sababu ya kuja kuwajengea watoto wetu uwezo wa kuelewa tamaduni na mila na desturi za Wachaga. Unajua mtoto amezaliwa Dar es Salaam, alafu anaenda kule Kilimanjaro tu mara moja, inakuwa ni vigumu sana kuweza kucapture yale mazingira ya kule. Lakini akija hapa Dar es Salaam akakutana na vyakula kama hivi, basi inajenga uwezo wa mtoto kuelewa chakula cha Kichaga kikoje. Okay. Mimi napenda Watanzania kuambia afya ni mtaji wetu wa kwanza, na tunawashawishi waanze kutumia chakula kama dawa leo ili wasije wakasubiri kula dawa kama chakula kesho. Sasa basi, sisi tuko Tanzania mikoa yote. Na maanisha kwamba mikoa yote Tanzania tuna cover, hata kule visiwani. Lakini tuna cover nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati, tuna cover Afrika, tuna cover na dunia nzima. Lakini kwa hapa Dar es Salaam tuna matawi yetu yako pale Buguruni Sheli, wilaya ya Ilala. Ukifika pale Camel Oil tu, pande wako wa kulia kama unatoka Ilala, Shoma ndani, utatukuta Dokin Organic. Tuko mbashara. Hali ninavyo present hapa vyakula, hata kule ukija unavikuta. Lakini bahati nzuri ukija ofisini unakula bure. Wewe mwenyewe ni shuhuda. Lakini hapa Mikocheni tuna branch yetu tena, Mikocheni A, barabara tu kutoka hapa tu ni mita kama 10. Unashuka na barabara ya Nemki, utatukuta pale ofisi zetu za WAMATA. Ingia ndani utapata ushauri bure, na pia huduma zetu zinategemea vipimo vya kimaabara. Yes. Na mawasiliano ni 0768 88 71 24, 0768 88 71 24. Utampata huyu profesa mbashara.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.